Mimi sawa baba Jumatano hapa. Nimekupigia kwenye Tigo yangu ya 13 hujapokea. Nimekupigia kwenye Tigo yangu ile nyingine ya 70 70 mwisho hujapokea. Si ndio? Sasa mimi nataka tu nikukumbushe last year what happened, kwa sababu Jumatano hajahama shule, yuko hapo hapo Levolosi. Mwaka jana aliumwa miezi 2, alikaa nyumbani. Jumatano wangu huyu, my favorite son, akakaa nyumbani 2 months, akarudi shule. Wiki ya kwanza akamtongoza mwalimu Alia, akapewa wiki 2 akarudi nyumbani. Hiyo ni miezi 2 na wiki 2. Akaenda yeye imeenda merudi, imeenda merudi, ikatokea sijui amepewa sababu ya kuchimba shimo ile, sijui ilikuwa ni nini. Nikasema sawa, haina shida, si ndio? Akachimba shimo wiki nzima hajaingia darasani, si ndio? Hiyo ni miezi 2 na wiki 3, si unaelewa?
Hapo tujaweka Nyerere Day.
Ehe, sasa sikiliza. Hiyo miezi miwili hapo tumewaonea huruma, hatujaweka Nyerere Day, hatujaweka Karume Day, hatujaweka nini day.
Saba saba.
Saba saba hatujaweka tena sikukuu ya wakulima, nini nyingine hatujaweka?
Nini Christmas.
Krismasi hatujaweka hapo, Yesu hajafa, hatujaweka siku ya wanawake duniani, hatujaweka siku ya mtoto wa Afrika. Yani so many days I wasted my school fees. Si unaelewa? Haya, imekuja shilingi ngapi hapo? Sasa nililipa ada ya mwaka mzima. Hata kama nyinyi ni Watanzania wa kawaida, mna matumizi ya kawaida, mlipeleka wapi? Mpaka Jumatano anapata D flat. Eh? Mlipeleka wapi?